Upande wa kocha hapo unasemaje?
Ndio nilikuwa naendelea kuzungumza kwamba kwa upande wa kocha, miongoni mwa makocha ambao wanaendelea kutuma CV zao ni pamoja na kocha wa ASEC Mimosas, naye pia CV zake zimetumwa, anahitaji nafasi kwa sababu wengi wanaona ni namna gani kupitia kwa Dar es Salaam Young Africans makocha wengi wamekuwa wanapata mafanikio. Kwa hiyo ametuma kocha wa ASEC, na mwingine aliyetuma taarifa hizo nazo ni Mokwena aliyekuwa kocha wa Mamelodi Sundowns. Yule naye ametuma CV zake. Bado jopo la viongozi watachakata, wataangalia ni nani anatufaa, kisha tutatangaziwa. Katika engo hiyo sina shaka, kwa sababu moja kati ya silaha tulizokuwa nazo ni uongozi. Ukiwa na uongozi imara, kila kitu kinakwenda vizuri. Tumeweza kupoteza mechi ya kwanza na Azam Tabora, lakini tukawa tumemuondoa kocha Gamondi. Akaja kocha mwingine naye pia akaondoka. Kwa kama ni kuyumba tungeyumba pale, lakini kutokana na uongozi kuwa imara na bora hatukuyumba, na kikosi kuwa imara pia vile vile.
Kwa upande wa wachezaji ambao mnawaacha, maana mikataba tunaona baadhi ya wachezaji itamalizika na msimu tayari ushaisha. Huenda klabu kuna wachezaji itaacha kutokana na mikataba yao kuisha au labda kiwango hakijaridhisha. Kwa upande wako, je, unaona wachezaji wa Young African baadhi pia wakiachwa katika msimu huu ili kwa ajili ya msimu ujao kuleta maingizo mapya?
Ya kwanza nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo ninavikubali sana ni pamoja na uongozi wa Engineer Hersi na GSM na wengine wote. Kuwa hawataki kuwa wanaingilia majukumu ya benchi la ufundi. Unajua benchi la ufundi ukiliacha huru lifanye linavyotaka inakuwa inapendeza sana, kwa sababu kwanza wanakuwa wanakupa kile kitu ambacho wanakitaka wao, na kwa sababu wao ndio wenye taaluma ile. Kwangu mimi yapo maingizo mapya na yapo ambayo ikiwapendeza watapunguza. Kwa kwangu mimi naona ni jukumu la mwalimu, kwa sababu mwalimu yapo mapendekezo yake, anaweza akakutajia mchezaji huyu hayuko sawa, lakini japokuwa mwalimu bado hajafika, lakini anaweza akafika akakuta kuna ripoti. Ripoti atakayoikuta lazima itakuwa imeachwa na mwalimu ambaye ameondoka, ataifanyia kazi. Na sio yeye tu, kumbuka pale benchi la ufundi linaongozwa na watu wengi. Kuna aliyekuwa kocha wa KMC yupo pale anafahamu. Yes, kuna meneja Ota Hassan, wote wapo pale. Kwa mimi naamini kama kuna baadhi ya wachezaji watahitajika kuachwa wakaangalia changamoto sehemu nyingine, wataachwa. Kama watahitajika maingizo mapya, maingizo mapya wenyewe najua yapo. Yes, kwa hiyo tutajua tu baadaye.
Sasa kwa upande hivi dili la Feisal liliishia wapi? Maana mpaka sasa tunaona kimya.
Feisal ni mwananchi. Mimi nakwambia kuna wachezaji wawili. Utakuja kuniambia baadaye. Huyu mmoja anacheza timu kubwa hapa hapa Dar es Salaam. Hapa hapa Tanzania. Mimi namjua kabisa ni Fei. Yaani kwa namna yoyote Fei ni Yanga. Fei. Ay. Yule Yanga. Taarifa nakupa mimi. Ndugu wanamwambia huku bwana, uliambiwa wewe ugali sukari.
Unasema Simba tayari kwa shamba.
Hawezi kwenda Simba akafanya nini wewe kwenye njia zile pale unaenda wapi? Shehe hata wewe mwenyewe uangalie.
Sasa Mo katia hela.
Mo kafanyaje?
Katia hela.
Uongo shehe. Mo hajatia hela. Hakuna tajiri ambaye anaweka hela afu afuatilie hela. Wewe msikia tajiri anaomba mapato na matumizi kwenye kikao. Kikao chenyewe wamepiga picha kutumia simu za Infinix. Kitu ambacho anatakiwa yeye, anatakiwa aweke hela na afuatilie. Wewe muone GSM. Wewe unaweka hela unaanza kusema simu. Kwenye kikao. Piga simu, piga picha. Wewe unaona zile picha? Picha haijapigwa na kameramani zile. Kameramani wenyewe wamekimbia.
Sasa kikao cha siri kile hakitaki kuingia watu wengine, ndio maana itakuwa imetokea vile kisingi.
Kikao cha siri. Kikao chochote cha klabu ambacho ni kikao kinahusisha kwanza, ukiangalia agenda inasemaje, kwamba kufanya tathmini ya msimu mzima, yani ni kikao lazima wakae. Lakini kama unakaa vikao alafu kameramani na klabu ni kubwa hakuna, maana yake nini? Unamchukua mtu anachukua simu ya Infinix anakupiga ni picha. Klabu kubwa kama hiyo imefika finali shirikisho, hata kameramani hayupo. Haona wao wameibiwa kama sisi. Kamera. Na hili tunaomba. Naomba nifikishe ujumbe wangu kwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Waongeze ulinzi pale klabuni. Taarifa nilizozipata mimi kama nahodha wa mashabiki, yule mwizi alikuja kuiba kamera mule ndani, yule alikuwa ametumwa aje kuiba lile kombe la NBC. Lile kombe la NBC ndio alikuwa katumwa aje kuiba lile kombe.
Katumwa na nani?
Na wakina Viola. Wewe uone namna ambavyo wamepambana kulitafuta lile kombe. Alafu dharau ile kuja kuwekwa pale. Mtu anachukua jagi anawarushia jagi.
Kwa hiyo akaona asitoke mikono mitupu.
Akaambiwa bwana fanya ubaya ubora. Mwamba huyo asa yule jamaa mwamba yule. Sio kaingiaje? Kwa sababu wakati anaingia mimi naamini kabisa kwa sababu kuna nyakati mbili. Nyakati ya kwanza wachezaji basi limefika kabla hawajaingia. Vile viti vyote unavyoviona kulikuwa hakuna mtu, hakuna aliyekaa pale. Lakini baada ya kuwa basi limefika, wachezaji na watu kadhaa wakaingia mule ndani kupata chakula, ikiwa na mimi kama nahodha nimeingia mpate chakula na wasanii wote kina Mbosso, wachezaji. Baada ya hapo sasa tunakwenda sasa jukwani kwenda kucheza. Sasa najiuliza huyu mwamba aliingiaje kabla basi alijaingia au baada ya kuwa watu wote wanatoka sasa kwenda kuruka Viola kule. Unajua Viola nyimbo kali ile, bonge la dada. Alafu na dada tunarusha na jagi. Umeona? Hasa hasira zao zilipanda kwa bonge la dada. Pita mtu huko kaenda akafungua fungua kabati akapita na kamera.
Picha yake sio imepata yake, alikuwa haonekani vizuri mwanzo, lakini sasa hivi unaona picha yake inang'aa kabisa, mnamsaka kweli Kizinga.
Picha inang'aa, picha inang'aa. Kuna wataalamu sana pale Dar es Salaam Africans. Ndio maana nakwambia unapoona Yanga alipo, picha zikitoka zinatoka quality, sio kama wale wanaotumia simu ya Infinix. Kwa hiyo wanapiga picha ambazo zimenyoka na unaona yule mtu picha ile ya kwanza imechukuliwa kwenye kamera, CCTV kamera. Umeelewa? Yanga wana balaa mpaka ma CCTV kamera pale klabuni. Nenda kwa wenzetu huko. Nenda kwa wenzetu kule. Pale wanakaa wapi? Hata wakiwa na jambo lao wanasema kukaa, wamepangisha pale. Wamepangisha, watakaa wapi pale? Hata ile kombe Mungu bwana fundi. Wewe unataka kombe hata mazingira ya kukaa huna. Wewe kombe unalipeleka wapi?
Kwani hayo mengine unayo wapi?
Kombe, raha ya kombe unapolichukua kwanza unakwenda kwa mtani wako kwenda kutamba. Unarushia jagi. Ukitoka kurushia jagi unakwenda kwenye eneo ambalo unaweka kombe watu wote wanaliona. Wana timu yako, mashabiki wako wanakaa wanacheza burudani. Wewe unamuona mzee mpira anavyocheza? Ana sehemu ya kutamba na wazee wenzake. Haya wazee wanataka kutamba wapi? Pale unavyoona palivyokaa pale wanatamba wapi? Hata ukumbi hawana. Wamepangisha kila eneo. Alafu unaona huko kina Mandala anapiga piga kelele, wakina Kisugu, wakina Kemziwanda, wakina Dr. Mohamed. Mwacheni Mangungu aendelee kupambania. Mtu muhimu sana Mangungu.
Kwa upande wa usajili kuna mchezaji anatajwa kwamba tayari washamalizana na Young African Celestine wanamuita Ekwa. Huyu ni MVP wa Ivory Coast ambaye ametokea Zoman, klabu ya Zoman, ambaye msimu huu ulioisha yeye ndo MVP, ameibuka na magoli 15 na asisti 12. Hili lina ukweli Kizinga?
Kwanza kila mmoja unajua ni kipindi cha tetesi tunasema. Mimi pia nasikia hivyo, lakini kwa taarifa ambazo niko nazo mimi bado dili halijakamilika kwa sababu bado ana ofa nyingi. Ana ofa ya huku na ana ofa ya nchi za South Africa. Kwa hiyo pale ambapo ataona yeye kwamba kuna mpunga mzuri atakwenda. Umeelewa? Lakini mimi naamini mchezaji ambaye Dar es Salaam Africans akimtaka huwa mara nyingi hakatai, kwa sababu anajua kuna neema na ni sehemu ya mafanikio yake, ni njia yeah.
Kumalizia Kapteni Kizinga.
Jambo la kumalizia, mimi nawaomba tu viongozi wetu, huyu mwizi atafutwe kwa namna yoyote. Mimi naamini kabisa ujio wa huyu jamaa alitumwa. Naamini kabisa Makolo walimtuma aje aibe. Ongezeni ulinzi klabuni. Unajua kombe la NBC tumelipata kwa shida sana. Hili linatakiwa lilindwe. Vinginevyo kaiba kamera kalikosa kombe pale, ataenda kupita na vitu vingine. Kombe la Muungano anaweza kapita nalo, ngao Toyota tunaweza tukakuta makombe hamna. Tukaanza kushikana mashati yamekwenda wapi? Sio watu wanakaribia miaka mingapi wana vikombe? Miaka 4. Shehe, angalieni kombe litaondoka hilo.
Anaanza sekondari.
Mtoto mpaka amekuwa, mtu ameanza sekondari form 1 mpaka anamaliza form 4. Tayari ameshakuwa mkubwa na uwezo hata kupata mtoto. Watu kombe hawana. Jamani, lindeni kombe. Viongozi naomba mlinde kombe. Litaibiwa hilo. Kama mkuja kuiba kamera. Hawa ndugu zake na kina Mandala wanakuja kuiba kamera.
Au sio?
Watakuja kuiba vikombe vyetu. Mimi nakwambia.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.